Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na watu wa ICU, namwongelea Kwisa, Juma Lokole pamoja na Maimartha. Jana kama nilivyotoka kuletea habari ya content iliyopita kwamba walikamatwa na polisi wakawa wamepelekwa polisi, lakini chanzo au cha sababu ambayo imepelekea wao kukamatwa na polisi hakijajulikana. Huenda baadaye tukaja tukajua sababu iliyopelekea wakamatwa ni nini, lakini kwa sasa hakijawekwa wazi ni kwa nini wamekamatwa, lakini wapo polisi na watu wanasema kwamba kina Juma Lokole wamenywea kama vile sio wao. Kina Juma Lokole, kina Kwisa wametulia kabisa, utafikiri sio wao. Sasa Kalima Story bana naye pia ameweza kuipata hiyo video, hiyo taarifa ya kwamba watu hao wameweza kukamatwa kwa sababu ni wambea wenzake. Kalima Story ni mbea kama alivyo kina Kwisa, kama alivyo kina Juma Lokole, kina Maimartha. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa amekuja kuandika ujumbe kwa sababu ni changamoto sana kufanya kazi kama hii ya kumuongelea mtu. Kuna mtu mwingine anaweza kumuongelea akawa anajisikia vibaya, unamuongelea kwa sababu wewe unaongea tu kama jokes, lakini yeye akaichukua kama serious. Mwisho wa siku anakuja kuchukua maamuzi kama hayo, lakini japo hatujajua sababu iliyopelekea kwenda kule polisi ni nini, hatuwezi kujua kama ni je, ni mtu kawapeleka mtu binafsi, labda akachukizwa, akaongelewa vibaya, akachukizwa, akabidi apeleke polisi, hatujajua. Lakini tunachojua sisi wako polisi, na ukiona watu kama wanafanya kazi ya umbea wako polisi, huenda kuna mtu ambaye wamemkwaza, wamemuongelea, akaamua kuwashtaki, akawapeleka polisi. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Kalima Story pia amekuja kuiposti, alafu tuone anakuja kuandika nini.
Wanadamu wameshawaona wao, wanaondoka zao, kanuni mamlaka kama sawa. Sasa kwa nataka tusaidie kwa na mnaonekana juu, mpo ndani ya nyumba. Sawa je? Umeshaona?
Ndio.
Ndio hao bwana.
Ya.
ICU bwana. Kuna mmoja alikuwa amekosekana.
Ndio.
Sawa.
Kama nilivyotoka kuangalia video, Kalima Story yeye amekuja na kuandika ujumbe hapa kama mwana mbea, mbea mwenzao kwamba kumbe tena hii imetokea kwa wenzangu. Kwa maana yake ni kawaida, lakini kama unafanya kazi hii kupigwa, kufanya nini ni kawaida, inatokea sana. Kwa hiyo lazima ukae unajua hiyo situation kwamba inaweza katokea siku moja nikaja nikapigwa kwa sababu naongeleaga watu. Kalima Story akasema kwamba timu ICU wakamatwa jana wakitoka Friday Night Live. Da, maisha kipindi kimeanza kufanya poa, majanga tena yanakuja. Maskini wamekuwa pole mpaka wamekuwa pole tena, kama sio wale anajichubua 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 tena. Walivyokuwa pole utafikiri sio wale, na kwamba anajichubua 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 tena. Wameamua kuwa wapole sana leo, kwa sababu unajua kule kwenye vyombo vya sheria lazima utii na uheshimu, usijifanye mjuaji kwa mwongeaji si nini. Lazima pale unafika unaheshimu mamlaka. Pale sio sehemu yako. Na wewe ukienda kwenye kipindi chako unajiachia, unaongea unayotaka, lakini unafika sehemu ambapo kwamba haya ni mamlaka, uongozi unasema hiki, inabidi utulie kabisa. Sasa baada ya kusema hivyo bana, huyu hapa anaitwa Hassani Rehema kaja kusema kwamba Juma kawa kama kabinti kakazi kamefukuzwa na bosi. Wanasema kwamba wamekamatwa hadi wamekamatwa tena. Wanasema kwamba jicho la Juma Lokole utafikiri kaiba mayai maskini. Pole sana brother. Wanasema kwamba muone Juma alivyotulia kama mjane. Wanasema kwamba mdomo wote kwisha, hakuna Juma pole, hakuna Juma pole Juma hakuna Juma pole kole wale chole chole, jamani, hakuna Juma pole kole wala chole chole. Okay, wamekuwa wapole mpaka wamekuwa wapole tena. Nasema kwamba ona sura zao kama jamani, hawawezi balance ushabiki, wanachukia, wanavua nguo watu, wanawavua nguo watu, lakini ikija issue wanawapenda, wanawasifia. Wanasema kwamba Maimartha kawa mpole kama kamwagiwa, kapigwa kibao. Aise, wanasema kwamba wametulia kama mwizi aliyeshikiwa panga. Wanasema kwamba Juma anatia huruma hadi basi. Wanasema kwamba hizo sare zao sasa ndio kama toleo jipya huko Selo. Wanasema kwamba Juma Lokole kumbe kelele za bure Instagram, muoga, ona anavyotoa macho. Du, hadi namuonea huruma. Wanasema kwamba huyo Juma kawa mpole kama sio yeye. Yaani Juma hadi unamuonea huruma maskini wa Mungu. Hapo kwenye vyombo vya sheria lazima unyoke. Unaanza kujutia kazi yako. Unajua Juma Lokole ana majanga, mara akaunti yake Instagram haipo sasa hivi tena unakamatwa na polisi, yaani hujakaa vizuri mambo haya ndio unasema kwamba huo ndio ukubwa changamoto. Na kwenye kazi unaambiwa kazi yote kama haina challenge, haina changamoto, basi hiyo sio kazi. Yaani kazi yote ambayo unapata changamoto fulani, basi inabidi ukubali kwamba ni sehemu ya maisha. Na ukipata kazi yote ambayo inakuwa ina changamoto yoyote, basi inabidi ujitathmini, huenda kuna sehemu unakosea, kwa sababu kazi yoyote lazima iwe na challenge, na usitegemee unaingia kwenye kazi yoyote usikute na changamoto yoyote, kutukanwa, kufanyeje, kuzihakiwa, kufanyeje, kudhalilishwa. Lazima uingie kwenye kazi yote ukiamini kwamba hii yote inaweza ikatokea. Hizo ni changamoto katika kazi, na usipaniki. Chukulia tu poa, ni sehemu ya maisha. Wanasema wengine sometime kwamba changamoto igeuze kuwa fursa iweze kukusaidia wewe. Ile ambayo unaona kama ni changamoto, basi kwenye hiyo changamoto unayopitia igeuze kuwa ndo nafasi yako na wewe ya kuweza kutokea kwenye maisha. Buni kitu hapo hapo. Nasema kwamba muone Juma alivyotulia, maskini wa Mungu. Wasema kwamba wafungwa wafungwe na wafungwe tena. Wasema wamekosea nini jamani hawa watu wangu pendwa kabisa. Nasema kwamba kama anawaona wakitoka DSTV, kampuni kubwa iwatoe tu jamani. Nasema kwamba hapo hamna cha hajui kuvaa, hajui kupaka, hajui kunini nini, yaani sasa hivi wamenyoka kama nini. Wasema kwamba wamekamatwa, wamekamatwa, wamekamatwa tena. Wasema kwamba Juma Lokole kama hayupo kifikira kabisa, dada mtu naye yupo na tabasamu lake hofu la hofu, Mungu awasimamie inshallah watatoka, mimi naamini. Wasema kwamba nimecheka kwa nguvu jamani. Wasema kwamba ICU jamani, jamani, naombeni msiwafunge. Wasema kwamba piga chini kitambi nyamozembe uzito wa ajabu ajabu. Okay, asema mashogo jamani. Wasema kwamba wamwite Irene Uwoya awasaidie, si ndio machawa wake kiasi kwa namsifia. Wasema kwamba nimecheka jamani, eti sio kama wale wanaosema anajichubua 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 tena. Wasema kwamba anashindwa kuvumilia kucheka kila nikimkumbuka alivyokimbia, nikikumbuka walivyokimbia kwa Feima. Sijui walikuwa wameenda kumwangalia Feima. Wanasema kwamba Juma kawa mdogo kama nini. Nasema kwamba wamenyauka kama nini. Nasema wanataka kutrend tu hawa. Nasema kwamba chawa hoi, mambo mazito sana. Nasema Juma ana haha, maskini wa Mungu. Juma hana raha kabisa. Wanasema kwamba wapole kama manongonongo. Nasema kwamba Kalima Story fanya mambo tuje tujue alwashtaki ni kina nani. Nasema kwamba watatoka tu jamani. Nasema kwamba Juma kawa mpole hapa, anamuwaza Nyampala tu itakuwaje huko gerezani. Nasema kwamba ujanja mfukoni, nimecheka jamani, poleni. Lakini wasema kwamba jamani, hebu mtuache, nimecheka. Yani Juma mara aweke nne, mara atoe mara ashushe miguu chini, kwa sasa hivi ana wasiwasi kama nini, maskini wa Mungu. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kupost kina Juma Lokole, Kamanda Mtimkavu pamoja na Maimartha wakiwa polisi. Unaona maoni gani? Weka comment yako sisi nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.